Kitovu, the cord. Kwa hivyo hiyo ring inamaanisha nini? Kuna wale wanaweka pete hiyo ring, na hata ukiweka ring katika vidole uwaga inamaanisha kitu tofauti tofauti. Kwa mfano Ken, mwenye anaweka hapa, kuna vile inamaanisha. Mwenye anaweka hii kidole ya harusi, kuna vile inamaanisha ameolewa. Mwenye hata anaweka hapa kwa hii kidole, sina vile inamaanisha. Kwa hivyo hizo rings, na kuna watu wanawekaga tu na wajuagi wakati mwingine inamaanisha nini. Sometimes kuna dada moja tulikuwa Ken tumeenda, nimekuwa nimempeleka kwa kina kijana alikuwa aolewe na alikuwa ameweka pete. Tukaenda tukaenda tukaenda, nilipofika tukishuka, sikuwa nimeiona, nikamwambia ni nini hiyo iko kwa kidole ni lini? Kwani wewe umeolewa? Hapana. Toa. Sasa wewe umeweka pete ya kuolewa na unaenda sasa ndio kwa kina kijana ati kwa sababu unataka kuoa. Innocent watu weka pete, lakini zina maana, zina maana. Kwa hivyo siku ya leo ninataka tuangalie hiyo ring kwa kiroho inamaanisha nini. Exodus chapter 21 from verse 6 to 8. Kitambo Ken, mtumwa alikuwaga Israel, ungekuwa mtumwa only for 6 years. Mtu alikuwaga mtumwa ni kwa sababu either watu walikuenda vitani wakapigana vita wakawapiga watu vita wakateka watu wanawabeba kwenda kuwa watumwa kuwafanyia kazi na mambo kama hayo. Pia ungekuwa mtumwa kwa sababu ya deni, pengine baba yako alishindwa kulipa deni, kwa hivyo wewe watoto wake wanashukuliwa, ama hata yeye anashukuliwa, ama watu wake wanashukuliwa. Hivyo ndivyo watu walikuwa wanaingia katika utumwa. So any slave in Israel ambaye alikuwa Mhebrew, Biblia.